Hapa ndani ya Malindi, nyinyi watu wa Malindi mnajua kwamba mimi kwa CDF niko na milioni 80 peke yake ya maendeleo. Leo hii Rais William Samoei Ruto ametujengea soko la wavuvi, na hilo soko la wavuvi ni milioni 78.
Nikushukuru kwa hii barabara ambayo tulianza na Mheshimiwa Gavana zaidi ya miaka 25 iliyopita na leo imekuwa hivyo. Vile vile, Mheshimiwa Rais, tuna hayo masuala ya mashamba ambayo wewe jana ulikamilisha, na hapa kuna zile mashamba ambazo ni za male mabwenyenye. Haya nitakuletea ofisini ili ukamilishe sawasawa na vile ulivyotuahidi.
Nikisimama hapa kama gavana wenu, ile miradi tumeshirikiana na rais kufanya kwa hii kaunti, hakuna serikali ingine zile nne zilipita zimefanya kwa hii kaunti. Ploti 140 katika hii kaunti zote zimejengwa na watu wa Malindi na workshop ya kutoka hapa Malindi. Kwa hivyo pesa zetu zimerudi hapa hapa kwetu. Mambo ya maardhi yameongewa na Spika Kingi. Maardhi yengi ambazo zilikuwa na shida bali zinanunuliwa.
Sisi kama vijana wa taifa la Kenya tutafuata njia ya wazazi wetu ya kukupa wewe tuta, ndo pia sisi tuwe na future katika taifa la Kenya. Vijana power!
Sisi sote tuko ndani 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 ya serikali. Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wale wengine kuna kazi wamefanya, kuna mfano wako nao. Tuendelee na Ruto tusiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto.
Wakati ule nilikuwa peke yangu, hivi sasa tuko wote na hawa ndugu zangu. Tunakuahidi ya kwamba hii pwani hatutagawanyika. William Ruto ni tu, William Ruto ni tu.
Kijana ulianza mazungumzo ya Migingo, shamba la Migingo hapa Malindi tutalinunua kama serikali, na wakazi wa Malindi mutakatiwa katiwa lile shamba na mtapatiwa hati miliki mpate makao. Pili, Ganda. Ganda pia tumechukua shamba kubwa pale. Rais tayari amepeana pesa, wakazi wa Ganda mtapatiwa lile pesa, na ndio maana tutasema William Ruto, William Ruto.
Nao wameamua hawapigani vita vya watu wengine. Ni kweli si kweli? Riggy G aende asiende, azame asizame, vita vyake bebe mwenyewe asibebe. Vita vyetu ni vya umaskini, vya shule, vya mashamba, vya ardhi, vya barabara, vya maji, vya
Nimetoka kufungua saizi hapa fish landing site. Kina mama wako area, wale wamama wa karanga, wale wamama wale, wewe Amina Mnyazi, hawa wamama kwa sababu sasa tumewapatia boat, si ndio? Si tumewapatia boat hapa? Si samaki mtakuwa mnakaranga hapa? Hawa mama wote wa karanga, wewe Amina Mnyazi, nitakupatia milioni 2 ugawie hawa kina mama wafanye biashara. Wamama waendelee ama siendelee? Muishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bana? Si tatizo sugu la hapa pwani ilikuwa ni mambo ya uskota, mambo ya watu kukosa hati miliki. Nimeshirikiana na hawa ndugu zangu, Mheshimiwa Hassan Joho yuko hapa, Mheshimiwa Jeffa Kingi yuko hapa, Mheshimiwa Salim Mvurya yuko hapa, Mung'aro yuko hapa, magavana wote wako hapa, Mama Mbeyu yuko hapa, wabunge wenu wako hapa, Amina Mnyazi, na tumekubaliana sisi wote ya kwamba mambo ya uskota tuondoe Kilifi County na pwani nzima. Mpango hawana, maono hawana, sera hawajui, fish landing site hawawezi, barabara hawajui, sitima hawajui. Wale watu maono hawana, sera hawana, mpango hawana, ajenda hawana, hata akili hawana bana. Wale ni watu wako chini sana.
Kule Kilifi tuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha hapa Kilifi, hapa Malindi. Watu wa Mjanaheri, mnajua tulikubaliana ya kwamba hii barabara yenu ambayo imechelewa miaka nyingi ya kutoka, basi walisema hayawi hayawi. Magarini oye! Kilifi, asalamu alaikum. Kwani Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie.
Ya kwanza inaondoka aina ya shovel at the count of 3, 2, 1. Ya pili pia inafuata kwa ujenzi wa barabara, mashine aina ya grader inayofuata, Your Excellency, 3, 2, 1. Inaondoka aina ya tipa, Your Excellency, inayofuata kule Ngomeni. Thank you, Your Excellency. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, hatimaye imepeanwa ujenzi wa barabara yetu kutoka hapa ya Mheshimiwa Rais anapotuletea maendeleo. Anafungua baba, makofi.
Pale. Masa, tafuta nyingine kama hiyo.
Hii kitu ni heavy.
Sukuma, fungua njia, fungua njia kidogo.